This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuendelea na series ya kile ambacho kinacholeta magonjwa, maradhi na udhaifu. Yaani tunafunga milango ya maradhi, magonjwa na udhaifu, nayeita evil doors. Na sasa leo tunataka kuona sababu nyingine ya magonjwa kuingia katika maisha yetu na maradhi na udhaifu. Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 5 na 6. Deuteronomy chapter 7 verse 5 and 6. Nazungumzia kuhusu vitu ambavyo vimepelekwa kwa madhabahu ya kishetani na kwa hivyo vinatumiwa kinyume nasi. Contact objects taken by evil people to satanic altars. Na sio hiyo peke yake, vitu ambavyo tunaweza kuwa tunavyo na ni vitu najisi, defiling objects. Kuna zile zinaweza chukuliwa zipelekwe katika madhabahu ya kishetani na itumiwe kinyume na wewe. Na kuna ile pia wewe mwenyewe unaweza kuwa uko nazo ambazo ni vitu, they are defiling objects, vitu ambavyo ni najisi, and we are going to see as we go ahead. Kwa hivyo katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 5 na 6 inasema hivi: lakini watendeeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketeni kwa moto, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake, hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Biblia inazungumzia kuhusu Wayahudi na kupitia Musa ambaye ni mtumishi wa Mungu akawaambia kwamba waweze kuangamiza hiyo madhabahu ya kishetani na waweze kuangamiza maashera na nguzo zao, their poles, waangamize kabisa, waweze kuangamiza, kwa sababu hiyo inaleta shida. Mungu akawaambia waangamize. God told them to destroy them, to destroy them, kwa sababu hizo vitu vina shida. Hiyo madhabahu iko na shida. Maana wao walikuwa wamechaguliwa kuwa taifa takatifu. Mungu alikuwa amewachagua on the basis ya Abrahamu. Wakati Abrahamu alitii neno la Mungu na akatoka kwao, he came out. Na alipotoka mahali kwao huko Mesopotamia, huko walikuwa wanaabudu shetani, walikuwa wanaabudu miungu ya kigeni, na walikuwa wameijengea madhabahu, na kwa hivyo walikuwa wanatoa dhabihu za kila aina, dhabihu za ng'ombe, dhabihu za vyakula on those altars. Na kwa sababu hiyo Mungu alipomwambia atoke, yeye akakubali. Now from there, na yeye mwenyewe akainulia Mungu madhabahu yaliyo mazuri na akaitolea dhabihu. Na kuna wakati Mungu akamwambia dhabihu gani atatoa na vile atafanya, and he did it. Kwa hivyo kutokana na hayo Mungu akawachagua uzao wake ambao ni Waisraeli. Na sasa hapa ndipo Musa alikuwa anawaambia hamutafanya vile mataifa yanafanya, lazima muangamize madhabahu yao.
Kwa sababu gani aliwaambia waangamize hiyo madhabahu? Tunajua madhabahu ni mahali wanadamu wanakutana na roho ama maroho. Kama ni madhabahu ya Mungu kama hii, utakutana na Roho Mtakatifu. That is number one. Nambari ya pili, katika madhabahu utakutana na malaika wa Mungu. Kwa sababu malaika ndio huwa wanatumwa na baraka zetu. Angels would come at the altar of God. We know it kwa sababu huyu jamaa anaitwa Gideoni. Alipojenga madhabahu, the angels commanded him to build. Na ilitendeka hivyo. Huyu mtu ambaye anaitwa Manoa, walipotoa dhabihu, malaika alikuwa pale. Kwa hivyo malaika watakatifu na Roho Mtakatifu, na hata kuna wakati Yesu hutembea katika madhabahu. There are times he comes. Kwa sababu Yesu yuko kila mahali. Jesus is omnipresent. Kama vile Mungu wetu ako omnipresent. Roho Mtakatifu ako omnipresent. Lakini kama ni madhabahu mabaya, basi hapo kuna mapepo, kuna mashetani. Na sasa chochote kitakacholetwa katika hiyo madhabahu mbaya, kama ni yako imechukuliwa imeletwa hapo, itakuwa ni contact point. Hiyo inawakilisha wewe. I'm talking about a very sensitive issue ambayo tukielewa wakati tunapoomba tunakuwa na ufahamu to address. Tunapokuja katika madhabahu ya kiungu kama hii, tunapotoa dhabihu zetu, ama kama utapeana dhabihu yako iletwe katika madhabahu ya kweli ya kiungu, ingawa we hauko, hiyo dhabihu inasimamia wewe. It is representing you. Na huko mbinguni ina represent wewe. Kwa hivyo Mungu anaachilia baraka wherever you are, inakukuta kwa sababu ya dhabihu ambayo umeleta juu ya madhabahu. It represents you. Huyu mtu anayeitwa Kornelio katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi, wakati malaika alikuja alimwambia dhabihu zako. Aliambiwa maombi yako na dhabihu zako unazotoa zimekubalika, zimekuwa ni a memorial mbele za Bwana, na kwa hivyo nimetumwa uende utafute Petero, atakueleza what to do. Na alipotumana Petero, alipokuja, alipokuwa anahubiri habari njema, Biblia inasema waliamini kiasi ya kwamba wakajazwa na Roho kabla hawajabatizwa kwa maji mengi. They were all filled with the Holy Spirit. Baraka ya kujazwa na Roho Mtakatifu. How did it come about? Huyu jamaa kando na kuomba alitoa dhabihu. Na Biblia inasema hiyo dhabihu ikawa ni memorial mbele za Mungu, na kwa hivyo akabarikiwa. Kwa hivyo hiyo inatuonyesha ya kwamba dhabihu ama anything you bring on the altar ni wewe, na either itafungua baraka kama ni upande wa Mungu, na kama ni upande wa shetani ambao ndio that is our area of interest. Ati ya kwamba kitu yako ikichukuliwa, iwe ni nguo, iwe ni viatu, ipelekwe katika madhabahu ya kishetani, you are going to suffer. Inatumika, inafungua mlango wa mapepo, demons, kuweza kuingiza magonjwa ndani ya watu. Iwe ni nguo, iwe ni pesa, iwe unasikia sijui kitabu ya mtoto ilipotea. Na I believe you've heard this, ya kwamba mzazi amesema, ama ulikutana na mtu akasema, na mtoto wangu anasema kalamu ilipotea, na kuanzia hapo kichwa ilianza kumuuma. So there is a connection between kalamu iliyopotea na kichwa kuuma, kwa sababu kabla ya kalamu ijapotea kichwa haiko inamuuma ama macho haikupofuka. So there is a connection. Na ukifuatilia utakuta Ilichukuliwa na wale walio upande wa giza na ilipelekwa mahali ikazungumziwa. Mahali ilipelekwa kuzungumziwa ni madhabahu ya kishetani. So it opened a door. Inafungua mlango. Vitu najisi zinafungua mlango. Katika Yoshua 6, katika Yoshua 6 mstari wa 18 inasema hivi. Yoshua 6:18, na nyinyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu. Baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Mungu alikuwa anazungumza ya kwamba wanaenda katika nchi ya Kanani na wanaenda kuteka nyara miji na wanateka nyara wa Kanani. Mungu akawaambia wajiepushe na vitu vilivyowekwa wakfu. Viliwekwa wakfu hao? Viliwekwa wakfu kwa madhabahu ya kishetani. Na kwa hivyo akawaambia ikiwa mtakuwa na hizo vitu ambavyo vimewekwa wakfu, of course kwa madhabahu ya kishetani, mtakuwa najisi. Na kwa hivyo mtajiletea laana. One of the signs of a curse ni magonjwa. Mtakuwa mmejiletea laana katika maisha yenu. Let me say this. Vitu huwekwa wakfu kwa madhabahu. Kwa hivyo Wakanani, anything about them, na tukianzia na Yeriko. Wakati walienda wakavamia Yeriko, kuna jamaa mmoja anaitwa Akan. Akan alichukua vitu ambavyo alikuwa ameambiwa asichukue. Kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na vitu kadhaa, na akaweka katika nyumba yake. What happened? Walishindwa katika vita katika mji wa Ai until walipoangamiza hizo vitu. So that tells you this. Vitu ambavyo vimewekwa wakfu kwa madhabahu ya shetani zitafungua mlango wa magonjwa katika maisha ya watu. Inafungua mlango. It opens a door. Kwa hivyo wewe piga picha. Try to think ni vitu gani vingekuwa vimechukuliwa. Huh? And I will give this example ndio tuweze kuelewa. Wakati mmoja nilikutana na mama mmoja. Akaniambia mtoto wake amekuwa ni mgonjwa na hawezi kutembea. Amekaa, amefika wakati wa kutembea na hawezi. Tulipoomba Mungu akafichua. Na akafichua ya kwamba kabla Mungu hajafichua what really happened, huyu mama alikuwa ananiambia akiosha nguo za mtoto anakuta kama socks imepotea, imeenda. Huh? Inaenda, socks za mtoto haziko. So tulipoomba ndio Mungu akafichua ya kwamba hapo mahali wanakaa kuna mtu anatumia nguvu za giza na ndio alifanya hiyo mambo. So we prayed, tukaleta toba, kwa sababu naye hakuwa careful. Hakuwa careful. Yeye hakuwa careful. Vitu zikachukuliwa za mtoto na zikapelekwa kwa madhabahu ya kishetani. Na kupitia hiyo basi maneno ikazungumzwa. Na kweli mtoto amefika wakati wa kutembea, hatembei, ati mifupa ni very soft, very weak. Hawezi tembea. So we prayed, tukaleta toba, hatukaomba, hatukatangaza mahali hizo vitu zilipelekwa kwa madhabahu ya shetani, moto wa Mungu ukaziteketeza ili zisiwe za kutumiwa kuattack huyu mtoto. So we prayed. Na baada ya kuomba hivyo, mtoto akaanza kubadilika by and by, by and by, akaanza kutembea. Huh? Saizi anatembea, anakimbia. Kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinatumiwa katika madhabahu ya shetani, contact point, we destroyed kupitia maombi.
Sio lazima uende huko ati washe moto, hapana. Nowadays is about spiritual warfare. Na mtoto akapona. Na sasa mtoto ni mzima. Lakini sasa huyo mama lazima akuwe gangari. That is a very good example. Haya, kuna wakati mmoja, kuna dada mmoja ameandika kitabu anaitwa Dr. Rebecca Brown. Ameandika kitabu cha Unbroken Curses. Na akasema missionary mmoja alienda nchi moja ya Kiafrika kuhubiri habari njema. Na alipoenda huko akahubiri, na alipomaliza, alipokuwa anaenda, chief wa one of the tribes akampatia, inaitwa bango ha? Kama zawadi. Na kama zawadi akachukua akafanya nini? Akavaa na akaenda. Aliporudi kwao Ulaya akaanza kugonjeka. He became sick. Akaomba haponi. Kaenda hospitali haponi. Ai. Akashindwa hii ni nini? So akaendelea kuomba. Alipokutana na dada mmoja mwenye anajua mambo ya ukombozi, Roho wa Mungu akazungumzia huyo mchungaji ambaye ni dada, akamwambia huyu, hiyo bango amevaa ndio imemletea shida, kwa sababu it is a defiled object. Yule aliyempea ingawa ni chief, yeye ni kuhani. So akamwambia, ndugu, hiyo yenye umevaa ndio shida yako, kwa hivyo utoe na utubu na uvunje hiyo. And that's what they did. Na magonjwa ikaondoka, huyo missionary akapona. Defiled objects, vitu zilizolaaniwa zinafungua magonjwa, milango ya magonjwa. Na leo hii kuna vitu nyingi ambazo ni defiled objects. Kuna pete za kishetani, satanic rings, na watu wanavaa tu pete hovyo hovyo, hawaelewi. Hata wengine hawavai kwa sababu wameoa, inakuwa ni kama fashion, lakini ni mbinu ya shetani, maana hizo zimeombewa katika madhabahu ya kishetani na zina anointing. Unapovaa unaanza kugonjeka. Kuna hizo bangles, kuna hizo chains, shanga chains. Kuna vitabu unaweza kuwa nazo na vitabu hizo ni za kishetani, evil books. Evil books zinazungumzia mambo mabaya, vitu kama hizo. Ukiwa nazo zikiwa ni zako, kuna nguo unaweza vaa, nguo ambayo ni defiled object, nguo. Unaweza vaa nguo na mwenye alikuwa na hiyo nguo alikuwa ni mgonjwa. This is very serious. Mwenye alikuwa na hiyo nguo kabla uuziwe, kama hizi nguo ambazo tunanunuaga za second hand, kama hautaiombea na kuianoint na kuvunja, you get those diseases. Kwa sababu nimesema anything about me, kama ni hizi viatu, kama hii ni nguo, it represents me katika ulimwengu wa kiroho. You can get disease. Na sio hivyo tu peke yake, hata zile nguo mpya. Kwa sababu wewe go and do your research, utakuta kila makampuni ina makuhani wake. That is very true. Tulikuwa tunaambiwa na mtu mmoja kwamba hizi magari ambazo tunanunua huko sehemu zinatengenezwa kwa Maulaya, wanaita watu wanaitwa shamans, makuhani, wanazizungumzia na sio hawajaokoka. Kwa hivyo what kind of words are they releasing on those vehicles? Kwa hivyo unaponunua usipoiombea na kuianoint, it will kill you. Vitu kama hizo zikiwa kwetu manyumbani, Michongo za wale wazee, They are weird things, Kuna vitu hazistahili kuwa katika manyumbani mwetu. Hizo michongo za wazee wakongwe, wana mamiti hivi, wamezeeka. Utapata hiyo magonjwa, mimi nakwambia. You can have even spinal cord problem, but uti wa mgongo ama hiyo mifupa ya mgongo, vertebral column. Kuwa na hiyo shida. Sasa sijui wewe una nini kwako. Kuna vitu vingi ambavyo hatustahili kuwa navyo. Hivyo vitu ni najisi, zinafungua mlango ya mapepo kuachilia magonjwa. Na nimesema magonjwa, maradhi na udhaifu. Sicknesses, diseases and infirmity. Defiled objects. Defiled objects. Si Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mimi wanashangaa, unaona watu wanaweka mikufu, Mikufu. Hizi bangles, wanaweka bangles za makampuni ambayo ukitafuta origin yake unakuta wana uhusiano na nguvu za giza, wana maagano na nguvu za giza. Wengine ni mambo timu za michezo. Timu zingine nyingi zazo zina maagano na muovu. Sasa wewe ukivaa vitu zao utajiletea shida. I'm talking about a Christian. Utajiletea shida. Hizo vitu we got to deal with them ili tuweze kufunguliwa. Kwa hivyo hapa suluhisho, unaona Mungu anawaambia Waisraeli, mjiepushe, mjiepushe, separate yourself. Lazima tufanye scan katika nyumbani mwetu, scan katika vitu tunazotumia, scan katika nguo tunazovaa, isiwe ya kwamba zitatuletea mateka. And then the other thing, zile zimechukuliwa na watu na zikapelekwa katika madhabahu ya kishetani, we need to pray delinking ourselves, ya kwamba hazitatumiwa kinyume nasi. Na hata pia ikiwa utapeana, kwa sababu tumeagizwa tuweze kusimama na watu ambao wasioweza. So times and again unaweza peana viatu, unaweza peana nguo, unaweza peana pesa zako kusaidia watu, na ujue sio watu wote wameokoka, na watu wengine ni wajanja, wamekuja na njia zao. What are you supposed to do? Unaomba kwanza, unaombea hizo nguo na kutangaza, I delink myself. Ninajitoanisha kabisa na hizi vitu napeana. Sasa mimi si zangu na zitapata, maki yangu haitafuatana nazo, na wanaopewa ama ninaowapea hawatatumia kinyume nami. Kwa damu ya Yesu I separate myself. So you become safe. That's how we need to deal with it. Lakini kama utanini tu itatumiwa kinyume nawe, na njia moja kinyume nawe ni kuachilia magonjwa na maradhi. Pia katika hiyo hali nataka kusema ya kwamba jina ambalo umetajwa, mtu ambaye umetajwa, kwa sababu makabila mengi and especially sisi wa Afrika tunataja majina ya watu many a times, tunataja majina ya watu. Kwa hivyo jina ambalo umetajwa ama mtu ambaye umetajwa, kama alikuwa na ugonjwa fulani, ujue wewe ndio the next in line, kwa sababu mapepo inafuata majina. Demons follow names. Demons follow names. Katika Agano Jipya, in the New Testament, kitabu cha Luka 1:12 hadi 17, Luke chapter 1 12 mpaka 17 inasema, Zakaria alipomwona alifadhaika, Hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yohana. You see? Malaika alimwambia umuite Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. This is a man who was filled with the Holy Spirit akiwa katika tumbo ya mama. Na hii inatueleza mambo kadhaa kidogo hapa na pale, ati ya kwamba ingawa mtoto anaweza kuwa ni mchanga, bado anaumbika katika tumbo ya mama, lakini spiritually huyo mtu, kwa sababu roho inatoka kwa Mungu, huyo mtu anaelewa mambo mengi. Na wengi katika Israeli, Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Haya, hebu tuendelee kidogo usikie hapa shida ambayo ingekuwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno la hilo? Nakumbuka Zakaria ni kuhani. You know the way God deals with wahuduma na washirika is those are two different things. Huyu ni kuhani, hakustahili kuuliza hiyo swali. This was a mature person in the things of God. Hakustahili kuuliza itakuwaje. Kwa sababu hata katika hiyo Agano la Kale, you know it was a transition. Ilikuwa ni transition kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo walijua sana mambo ya Agano la Kale. Alisikia na akajua Naamani aliponywa ukoma. It was very clear. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. So he doubted. Na hiyo ndiyo ilionekana katika Zakaria. Na Yohana anazaliwa kuwa ndiye atakayeingiza Yesu katika huduma. Kwa hivyo Mungu alitaka mtu ambaye hatakuwa na doubt. And that's why akampea jina la Yohana. Kama angepewa jina la Zakaria, huduma ya Yohana ingekuwa na dosari. Na karibu imfuate pia, but he had already done it. Wakati ana doubt, he had already ushered Jesus in the ministry. Kwa hivyo Yesu alikuwa safe. Kwa sababu kumbuka, Yesu alikuwa ni mwanadamu, yet alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo alihitaji mwanadamu kumuingiza katika huduma, na huyo alikuwa ni Yohana, na mwanadamu ambaye aliye kamili. So Yohana akamuingiza, lakini sasa hatimaye baadaye Yohana alitumana kuuliza, ni wewe ama tu ngojee mwingine? You see that element of doubt. Jina kama angetajwa Zakaria ingekuwa so bad. Sasa nataka kusema hivi, the person you have been named after, if he or she had diseases, wewe ndio the next candidate. Kwa sababu yeye alifungua mlango. Huyo mtu uliyetajwa inaweza kuwa kuna maovu alifanya Akafungulia mlango wa mashetani ya kumwattack. Na sasa wewe umetajwa hilo jina lake. Katika kanuni ya kiroho, the devil has a right because of that name. Maana anasema huyo mtu ni mimi nilimzungumzia na akafungua mlango, na kwa hivyo nikaingiza hiyo roho ya kuua. Na kwa sababu ya hivyo, hiyo roho ya kansa ya kuua. Sasa kwa sababu niliingiza, anybody named after her lazima auawe na kansa, kwa sababu huyo alinipatia right. Na huyo amename, amemtaja hiyo jina. Unajua kwa nini shetani ana hiyo haki ya kuattack? Anasema huyu mama alipozaa huyu mtoto, yeye hakukuuliza jina. That is it. Haukuuliza Mungu jina ya huyo mtoto. Na namba 2, ukamtaja kulingana na itikadi na mila za kwenyu, which is not godly. Ni nini kitazuia shetani asiattack? A name is a prophecy. I wish wale ambao wanatamani kupata watoto muwataje majina mazuri. Go and name them good names, majina ya kiungu. So Mungu akapeana hiyo jina, John the Baptist. Kuna watu wengi, Yesu alipewa jina la Yesu, Messiah, Emmanuel. It's God who gave that name. Na hata ilikuwa prophesied zamani. Wakina Isaiah, they prophesied it. Hangepewa jina la Yosefu, no. Alipewa jina la Yesu ama Yeshua. Kwa hivyo kuna watu wengi wanaingizwa katika magonjwa kwa sababu ukitajwa jina la familia ambalo lilikuwa na shida na hujaliombea, kuna hiyo kitu kinaitwa evil soul tie. Unashikanishwa na huyo mtu katika mshikanisho wa kishetani, evil soul tie, kupitia jina. Kwa hivyo demons have instructions not to leave that family kwa sababu ya hiyo jina. Na wengi wameteseka. Wengi wameteseka. Lakini kuna suluhisho. There is a way out. Hustahili kuteseka. Hustahili kuteseka. Haya. Ile mlango mwingine unaofungua magonjwa katika mwanadamu ni kama wewe umetembelea madhabahu ya kishetani. One time or the other, umetembelea madhabahu ya kigeni, sio madhabahu ya Mungu, madhabahu ya kigeni. Madhabahu ya kigeni ni kama gani? Kama mahali ulienda kutafuta msaada ni kwa diviner, muaguzi, hiyo ni madhabahu ya kigeni. Na many of the Christians huwa wanaenda katika hiyo madhabahu kutafuta msaada kwa sababu wanasikia kuna miujiza inatendeka. Kama ushawahi enda kutembea kwa madhabahu ya mchawi ama mganga ama mshirikina, hiyo ni madhabahu ya kishetani. Na kwa hiyo madhabahu yoyote ya kishetani, kuna maroho ya kishetani inagadi hiyo madhabahu. They curse you spiritually. Unapata laana ya spiritual curse. Na matukio moja yao ni nini? Magonjwa. Na magonjwa mengine haitajulikana. Hata ukienda hospitali inapimwa, haionekani. Visiting evil altars. Visiting evil altars. Katika Numbers 23:23, Hesabu 23:23, this is an example of an evil altar. Numbers 23:23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu?
Huyu ni huyo nabii, sijui tutamuita namna gani? Huyo Balaamu. Yet God could use him. Mungu anaweza tumia chochote. God can use anything. Kama alitumia punda, God can use any human being. Awe ameokoka ama hajaokoka. Kwa sababu sisi zote tuliumbwa na Mungu. Sasa huyu jamaa anatoa very profound statement hapa ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Nakumbuka kabla hajasema hii, walikuwa wamejenga madhabahu 7 mara tatu, 21 altars, ili waweze kulaani Waisraeli. It was very bad. Ilikuwa ni mbaya. Huyu Balaki alikuwa amemuita Balaamu ili atoe maneno ya kuachilia, enchantment or curses, maneno ya kuumiza, maneno ya inayotoka katika madhabahu ili iweze kuumiza Waisraeli. Lakini nashukuru Mungu alikataa, kwa sababu by then hakukuwa na dhambi katika Israeli. There was no sin. Na niliwaambia jambo la kwanza tulilosema inaleta magonjwa ni dhambi, so there was no sin. Kwa hivyo hawangerogeka hawa. It only happened walipotoka na wakaenda kujihusisha na watu wa mataifa kwa madhabahu yao. If you read ahead utaona Israeli walijichanganyisha na watu wa Kanani. They wakaanza kula vyakula vyao na nini. They started playing na kujiletea unajisi wakati Musa alikuwa amepanda wapi? Katika mlima kwenda kupokea neno la Bwana. It was very bad. Mpaka wakawa uchi. They were naked. It was very bad. Sasa nataka kusema hivi. Curses and satanic words kutoka kwa madhabahu ya kishetani zitaleta magonjwa juu ya maisha yako. They will bring it. Na hasa ukitembelea hiyo madhabahu. Very many Christians are careless. Wanaenda anywhere. Na wanasema nina nguvu, nina mamlaka, naweza ingia madhabahu yoyote. Kama hujatumwa na Mungu, leave those altars alone. Kuna mipaka. Katika hii vita yetu ya kiroho, kuna area yako ya operation. Usiende zaidi ya area yako ya operation. And I want to give this example ndio uone kuna danger. Wakati mmoja nikaambiwa ndugu fulani ni mgonjwa hospitalini. Ni ndugu ambaye nilijua. Labda nikielezea historia yake utaweza kuelewa. Yeye kabla hajaokoka alikuwa na kansa, ugonjwa wa kansa, saratani. Na kwa hivyo akakutana na mwinjilisti ambaye ni anointed, akamuombea na akapona. Kwa hivyo alipoombewa na akapona, in most cases wale walio na magonjwa terrifying, magonjwa ya kushtusha, wakiponywa, Mungu anaachiliaga anointing aina fulani juu ya maisha yao. God releases an anointing over their lives. Kwa hivyo huyu ndugu, anointing ya uinjilisti ikaachiliwa juu ya maisha yake. Akawa ni mtu anapenda sana uinjilisti na kuhubiri na kuhubiri. Sasa nilipoambiwa amegonjeka na ako hospitalini, tukaenda na mchungaji rafiki yangu. Tukiwa katika hospitalini, okay, tukaomba. Lakini nilipotoka mimi nikasikia himizo niambie mchungaji rafiki yangu, kwa sababu yeye ndio anamuelewa vizuri huyo mwinjilisti. Nikamwambia mimi ninahisi huyu ndugu ni kama alienda kuattack madhabahu ya uchawi mahali fulani, and those are now the repercussion. Kwa hivyo wewe jaribu vile utamuongelesha, muombe, mvunje hiyo jambo. I don't know kama walifanya hivyo, kwa sababu at the end of the day yule ndugu aliaga, he died. These things are real. Tuna nguvu, tuna uwezo, lakini tumewekewa mipaka.
You can't go attacking everywhere. Kwa hivyo ukienda kuattack madhabahu ya kigeni na Mungu hajakuambia, one of the result, wewe utaachiliwa laana na magonjwa itaanza katika maisha yako. Wale wanaoenda kutembea sehemu mbalimbali lazima ujihadhari, especially sehemu za kihistoria. You must be very careful lest mahali unaenda ni madhabahu. Kama sasa huwezi enda na uingie katika pyramid. Pyramid. Pyramid is an altar, ni madhabahu. Na tunajua hata leo hii wanasayansi na wahistoria wanashindwa zilijengwa namna gani, kwa sababu zilijengwa zamani. Hiyo teknolojia ilitoka wapi? Na waliojenga wako wameokoka. Na ni nani wako huko? Ni wafalme wa hiyo nchi na malikia wamezikwa huko. That is a very strong altar. Na wakati mnapoenda kutembea nchi kama hizo, usijaribu kuingia huko. Kuna maroho itakulaani na utaanza kuwa na shida. Those are some of the places I'm talking about. Utajipata una magonjwa ambayo haieleweki kwa sababu curses will come from there. Wale makuhani wataachilia laana. Kuna sehemu ukienda unaambiwa lazima utoe viatu. Kuna madhabahu ukienda unaambiwa lazima utoe viatu. Na wewe unasema mimi nina nguvu, hata nikitoa kuna kitu kitani. We, kama sio Mungu amekuambia uende huko, utakuwa tayari umeheshimu hiyo miungu na umefungua mlango, na one of the repercussions inakuwa ni magonjwa ambayo haieleweki. So we need to be very careful. Na ndio sababu lazima tupatane na Mungu, tumwambie atusaidie kuelewa ni sehemu gani tunastahili kutembea na ni sehemu gani hatustahili kufanya nini? Kutembea. Paulo alisema mambo yote nimekubaliwa, lakini sio yote ya faida. That's what he wrote in the book of Corinthians. All things have been allowed to me, but not all are beneficial. Na pia akasema sitakubali kutiwa chini ya mamlaka ya mambo itakayonisumbua. So he was very careful mahali anapoenda. So hiyo itafungua mlango. Na sasa hii inanisaidia kuelewa ya kwamba many of us kabla tujaokoka tulienda kutafuta msaada kwa madhabahu ya kigeni tukidhani tunataka kufaidika. Because anytime kuna shida, mtu huenda mahali anafikiri atapata msaada. So we went innocently katika hiyo madhabahu. Wengine tukaambiwa lazima mkuje na hii, lazima mfanye hii. Wengine wakapewa maji, sijui waende watumie ABCD. Hiyo mambo we need to ask God to forgive us. Na transaction zile tulifanya, we terminate them kupitia damu ya Yesu na kutangaza tumepona katika jina la Yesu. It is very important. Leo hii kuna madhabahu ambayo ni ya kigeni na ujui ni ya kigeni unless Mungu akufunulie. Leo hii kuna wahubiri wengi katika runinga na sio wa Mungu na wanafanya miujiza. Lakini tunajua Biblia inasema hata shetani anakuja kama malaika wa nuru na atafanya miujiza. Na watu wengi they are carried away by signs and wonders. Na kumbe hiyo si madhabahu mzuri. Na ukishajishikanisha na hiyo madhabahu, you are going to suffer. Na matukio moja ni magonjwa ambayo haieleweki na haiponyi. So you need to ask Mungu Baba, huyu mtumishi ninayeona kwa runinga ama ninayesikiza kwa redio ama yule amefungua kanisa hapo karibu na, ni mtumishi wa kweli ama namna gani? Na usiwe na haraka. Unajua shida yetu sisi wa Kristo, tunatakaga mambo ya haraka haraka. Kama mtu mmoja alikuwa anatuambia, unajua kuna shida moja na lazima tuelewe. Ukiangalia saa ina mikono mitatu. Saa ina mikono mitatu. Kuna mkono ya dakika, Kuna mkono ya minute. Kuna mkono ya sekunde, kuna mkono ya nini? Ya dakika, na kuna mkono ya nini? Ya hour. Ile mkono ya sekunde inaenda haraka sana, hiyo ndio tunajua. Na hii ya dakika pia inaenda, lakini huwezi ona vizuri. Lakini ya hour hata ukiangalia hivi huoni kama inaenda, lakini inaenda kwa sababu ikiwa katika 9 hatimaye itafika katika 10. Sasa Wakristo wengi wanafurahishagwa na ile mambo ya haraka haraka, ile ya sekunde. And that is it. We must be very careful. We must be very careful. Hata wale tunaotumia pesa zetu katika hiyo runinga ama katika redio. Are they genuine men and women of God? Utashangaa sana. Na hiyo ni madhabahu ya kigeni. Na mwisho wa mambo yote utanyang'anywa ulio nayo ya kiroho. Kwa sababu mimi nimesema hivi, I don't know whether you got me right. Ukipeana pesa, hiyo pesa ni wewe. That is your life and that is you. It represents you. Kwa hivyo, wakiwa na hiyo, in their demonic world wanaweza jua wewe umeitwa kufanya nini, umeitwa kuwa mwinjilisti na utafanya kazi kubwa. They shortchange you. Na watu wengi wamebadilishiwa. Na mwisho they give you. Mtu mmoja alikuwa anatuambia wengi wa hao watu ambao katika ufalme wa giza, ukiwapea for example, unafikiri unamsaidia, katika ulimwengu wa kiroho anaweza kujua baadhi ya mambo ambayo unastahili kuwa nayo, kama favor, kama afya, hivyo. So ukipeana wanajua vile wanafanya, wanaichukua. Wanachukua afya yako, kibali yako, kuongezeka kwako. Alafu yeye anakurushia magonjwa, anakurushia udhaifu, anakurushia kuchanganyikiwa. And many of us, and especially kama kuna legal ground, kwa sababu shetani anaweza kukufikia tu kama ana legal ground, ana sehemu katika maisha yako. Na legal ground moja katika maisha yetu, si lazima wewe ukuwe umefanya. Katika bloodline kama haijakuwa addressed, anaweza kufanya short changing. That is what has been happening. Lakini leo nashukuru Mungu, Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu inazungumza mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. That is Hebrews 12:24. Damu ya Yesu, and that is the blood we are going to use. Tunaenda kutumia hiyo damu, tuambie Mungu, sasa tunataka utuoshe. Na pia you'll go kwako nyumbani uangalie ni nini ambacho hakistahili kuwa hapo. Kuna vitu ambavyo sio mzuri. Na ukiuliza mtu anasema, si hii tu ni decorations. Kuna decorations mzuri na kuna zile hazistahili kuwa mzuri. You got to remove them from your house. Otherwise utaendelea kudhoofika hata kiroho. You will continue growing weak and weak. Na ukidhoofika kiroho, utatakiwa sana na magonjwa. You are going to be sick. Kwa hivyo do a scanning. Uliza Roho Mtakatifu, ni nini katika hii nyumba yangu ambayo ni kigeni, ni ya adui? Na Mungu ataanza kukufunulia. Na vitu zingine zinaweza kuwa hata very expensive, but you go to deal with them kwa sababu unataka kupona. Ukristo, it is about sacrifice. Yesu alisema hivi, kama unataka kunifuata, ujikane kwanza, ubebe msalaba wako, kisha unifuate. And that is it. Na wale wote watakaofuata hiyo principle, they are victorious. They are victorious. Ingawa vita lazima tupigane, lakini they become victorious. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ametuahidi. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, Chunguza jina lako, umetajwa nani? Chunguza kwako ni nini vitu ama ni nini kilichopotea chako. What was stolen ukakikosa. Iwe ni pesa, iwe ni nguo, iwe ni viatu, iwe ni kitabu ya mtoto. Kwanza siku hizi za leo watoto wetu wanakuwa short changed kupitia vitabu, kalamu, raba, hizo nguo zao, sare za shule. Kama ni boarding school unakuwa umemnunulia tatu, akirudi nyumbani anakuambia mam, moja iliibiwa. These are the things I'm talking about. Na shida inaanzia hapo. Unaona ati mtoto anakuambia mamu, ikifika wakati wa masomo mimi nasikia tu kulala, na mimi sikuwa nikilala. Ikifika ni mtihani nasikia kuchanganyikiwa. Anaogopa mpaka anafeli huo mtihani. Na haikuwa hivyo kabla hizo vitu hazijachukuliwa. We need to deal with those things. Na kutangaza no way, mtoto wangu hatabadilishiwa, will not be shortchanged, katika jina la Yesu, kwa sababu tumepewa mamlaka. Bwana asifiwe sana. So we want now to pray. Nataka kuambia Mungu aweze kuturehemu, aweze kutusaidia. Na hata katika hiyo hali najua kuna wengine wanauliza, na hii shida yangu ni ipi? The moment tutakapoomba maombi ya kujihusisha, kwa sababu it covers all areas of our lives, then ile muujiza unataka, you qualify to get it. Qualify to get it. Wakati ambapo umetoa legal accusation, ile muujiza unaotaka you qualify to get it. Na nimesema kuna miujiza ya hapo hapo, lakini kuna ingine inaweza chukua muda kidogo, lakini Mungu amesikia na ataitenda. So we want now to pray. Na tunapoomba, nataka usikie hili neno linasema, alituma neno likatuponya magonjwa yote. Kwa hivyo hakuna magonjwa ambayo haiwezi ponyeka katika jina la Yesu. That is one thing I need to emphasize here. Mimi nimejionea magonjwa ikipona. Nimejionea. Huh? Nimejionea. Mke wangu alikuwa na shida ya thyroid, ile kufura yake ilikuwa ni ile ya kufura ndani, na ikakuja na high blood pressure. Na tukaomba tu haya maombi, tukafunga milango, sababu nijaribu kumuuliza, kwenyu kuna mtu alikuwa na hiyo? Hakuna. Kwetu hakuna. Anyhow, the devil can attack. We may not know the source. Lakini tukitubu, kwa sababu tunatubu ile tunajua na ile hatujui, yote tunaileta kwa msalaba. And that is a good news. Ati unatubu ile unajua na ile haujui, na Mungu anaiondoa yote ukishasimama kwa niaba ya nyumba ya baba yako na nyumba ya mama yako. In the bloodline, God removes it na wewe unakuwa huru. So we prayed. Na alikuwa ameanza kumeza dawa. Dawa ambazo ni expensive. Dawa za thyroid hormone, thyroxine, hizo ni very expensive. Lakini hakumaliza. She never finished. Kwa sababu nilipokuwa natafuta some document, nikaona tule tudawa tukamwagika. Nikamuuliza, na wewe? Na siku zimeenda, in fact I expected her to tell me dose imeisha, enda ulete ingine. Nikamuuliza, na wewe, nimeona tule tudawa iko namna gani? Kaniambia si nilipona. Sikutaka kumuuliza swali ya pili. Mimi nilienda nikachukua zile dawa na nikazitupa kwa choo na nikatangaza that chapter closed. I wish she was here umuone. Hakuna hata dalili ati alikuwa na thyroid hiyo shida. Sababu Mungu ni Mungu. Nimeona mama moja ameponywa ugonjwa wa damu kama ile ilikuwa kwa Biblia. For some time hangeweza kufanya kazi yote, na aliponywa when we did identificational repentance na tukaondoa kwa damu Yesu kila legal accusation. She got healed. Na sio kupona tu, alipona na akaajiriwa kazi kubwa sana. That is what I'm talking about. Kwa hivyo hakuna ugonjwa ambaye Mungu hawezi pona. Anaponya yote. Mama moja nilimkuta amekuwa skeleton kwa kitanda. She was a skeleton. Amekunywa all the drugs, lakini anaendelea kukonda na hawezi kula And she was dying. Tulipoomba Mungu akatupatia mbinu, we brought repentance. Na kumuombea, she got healed. Na akarudishiwa mwili wake. Na akapewa pension yake. Naye Mungu ni mzuri, alizuia pension isiende kwa magonjwa. Kwa hivyo alipopona akapata pension yake. Ugonjwa ambao daktari hawako wanajua vile wataihandle. That is what I'm talking about. Kwa hivyo hakuna ugonjwa. And I want to state categorically, nimeona watu wa ukimwi wakiponywa. Yes. Nimeona watu waliopigwa marisasi wakiponywa. Ile mpaka madaktari wanasema, hii. Lakini maombi na kutoa legal accusation ya kusema huyu mtu akufe kabla ya wakati, hiyo inaondolewa na damu ya Yesu. Kuingia kwa theater inatolewa. I have seen it. They are living testimony. Living testimony. Living testimony. Living testimony. Kuna dada mmoja, mtoto wake kila mwisho wa mwezi lazima angempeleka hospitali. Na hata katika pesa zake alikuwa amebudget. Hizi 5,000 ni za dawa. Every month alikuwa anaenda. Every month lazima huyo msichana wake agonjeke. But when we prayed, hiyo mambo ilifika mwisho na huyo msichana akapona, alisoma mpaka university, ameolewa na ana mtoto. Na huyo dada akapewa promotion triple. Ushasikia mtu amepromotiwa triple? You know, that is a sign ya kwamba huyo ni Mungu. Promotion is only once. Ikwagi triple. Yeye alibandikwa tatu. Kwa sababu Mungu ni Mungu anakulipa ile miaka iliyopotea. So, and that is what is going to happen to your life. Na usiwahi sema hiyo ugonjwa yangu. Wewe hauna ugonjwa. Magonjwa ni ya ibilisi shetani. How do we know? Kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu, tuliposoma Genesis, kabla ya dhambi kuja, there was no disease, there was no sickness. Na hata hakukuwa na udhaifu. These things came baada ya dhambi. Na suluhisho ya dhambi ni damu ya Yesu. So the moment you bring the blood of Jesus katika situation yako na uamini, unajua shida yetu huwa tunasema bado nasikia uchungu. Sasa Biblia inasema wewe tangaza umepona. Biblia inasema let the weak say I am strong. Unapoendelea kutangaza inaumbika katika ulimwengu wa kiroho, inaumbika, inaumbika. Hata ili uweze kujua Mungu anafanyaga sometimes in stages. Kuna mtu anaponywa kutembea na anapoambiwa amuka anaamuka. Step ile ya kwanza anaendaga hivi. Yeah, anaenda hivi. Na akiendelea unaona anashika laini. Akiendelea anashika rhythm. Akiendelea anakimbia. And that should be our portion. Kwa hivyo wewe nataka uamini hata ile situation ambayo imekuleta. I want you to believe it. Ya kwamba damu ya Yesu ndio suluhisho, is the ultimate antidote ya hiyo shida. Hakuna nyingine. And more so sasa umeelewa ya kwamba unaweza simama na kufunga the generational doors kupitia damu ya Yesu, ili kuanzia wewe na uzao wako wasipitie hiyo shida tena. Mimi huwa ninaangalia katika family bloodline, upande wa mke wangu, upande wangu, na ninatangaza yale yote maovu haitapata hawa watoto wetu, kwa sababu nimeisimamisha kwa damu ya Yesu by bringing repentance. So it will happen. Tunaomba kwa sababu ya magonjwa, lakini najua unaweza kuwa unahitaji lingine. So even as we pray, ninaomba ya kwamba naye Mungu akutembelee hilo hitaji, ukaweza kupokea, ukaweza kuinuliwa, ukaweza kurejeshwa, ili ya kwamba jina la Mungu likaweza kuadhimishwa ama kutukuzwa. Kwa sababu watu wakipata ulikuwa mgonjwa na umepona, wanasema huyo ndio Mungu. Na Mungu anafurahia hiyo, kwa sababu that glorifies his name. Naye Mungu akitukuzwa ndio anaachilia zaidi juu ya maisha yako. Na Mungu akiachilia, unajua zaidi ya Mungu inamaanisha all round your life, iwe ni socially, iwe ni kazi, iwe ni biashara, Iwe ni huduma. Huyo ndio Mungu. In fact, Mungu huwa hatujibu tu vile umeomba. Kama umekuwa ukisoma Biblia, inasema God will answer exceedingly abundantly more than we ask or think. So we want to pray. Kile tu ningeomba, utauliza Mungu, kwangu nyumbani kuna nini ambacho si cha Mungu? Na Mungu akikwambia hiyo na iko chini ya mamlaka yako, yaani ni yako, destroy it. Ili ya kwamba kusiwe na legal contact point. Na zile zilipelekwa kwa hiyo madhabahu ya kishetani, tutazinyamazisha kwa damu ya Yesu. Zisiwe zinazungumza mambo yetu huko. Unajua nimezungumza jambo ambalo, and I'm trusting God, Mungu akusaidie kuelewa. Na tumai ushaisikia ya kwamba ati wachawi wanaendaga wanatafuta mahali umekanyaga, wanachukua hiyo mchanga. It is true. Mahali umekanyaga umeacha nyayo yako, ni wewe, that is you. Nikichukua hiyo mchanga katika ulimwengu wa kiroho, I'm able to see huyu ni Jane. Na kwa hivyo what I want on Jane nitatangaza. Kama amefungua kamlango, nitatangaza na kuiachilia. Na niseme hivi ili tuweze kuelewa why do we Christians tunatakiwa na inakuwa. Shetani hatafutagi mlango kubwa, ni mlango kidogo tu. For instance, hasira, chuki, uchungu wa moyo, kutosamehe, kusengenya, kusema uongo. Na uongo mwingine huwa tunasema na hatujui tumesema uongo. For instance, mtu anakupigia simu, uko wapi? Unamwambia niko Nakuru na uko Naivasha. Hiyo in the spiritual world registered. Sasa hiyo, that is an open door. Hizo ndio vitu nataka kuambia Mungu, forgive us, forgive us, forgive us. Ile ingine, uliomba kitabu ya mtu haujarudisha. Uliomba kichanuo haujarudisha. Wadada ndio wanakuwa na hiyo shida. Sisi wandugu unajua tunanyoaga, tunakuwa kiparango tu, sisi tunanyoa. Taki. Lakini wadada huwa mnaombana hizo jolly combs na combs. Haujarudisha. Hiyo inakuwa ni legal accusation, kwa hivyo atatumia hiyo. Lakini kama maisha yako you have sealed it, Biblia inasema hakuna vile shetani anaweza kukuattack na akushinde kama umefunika maisha yako na hakuna kamlango. We know it because Yesu alisema mkuu wa huu ulimwengu anakuja, lakini hana kitu ndani yangu. So kama anakuja na anaattack na anapata nafasi na anakushinda ama anakuafflict, there is an open door. Na hiyo ndio tunataka kuambia Mungu, we repent na tunafunga hiyo mlango ili tuweze kupokea. Hallelujah. Naamini tumeelewa. Tusimame. Nataka kuomba sasa, Mungu aweze kutusaidia. Mahali popote ambapo ulipo, we want to pray. We want to tell God aweze kuturehemu, aweze kutusamehe. Hiyo ndio the first point. Never ever attack an enemy kabla hujatubu dhambi ile unajua na ile haujui. Never. Na hapo ndio tunashindwa mbele za Mungu, kwa sababu tunaanza kuattack shetani na hatujafunga milango. So nataka tuambie Bwana atusamehe dhambi, makosa, maovu na kila aina ya mashtaka. Atusamehe dhambi ya ile vitu tulivyo navyo ambavyo sio za kiungu, mahali ambapo tungekuwa tulienda na ni madhabahu ya kishetani, majina ambayo tumetajwa. Tuambie Bwana, forgive us, forgive us, forgive us. Let's take time. Chukua dakika moja, ambia Bwana akusamehe. Father, in the name of Jesus. Rikaramayanta la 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 barianta la babo. Rikaramayanta la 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 boshanta, natubu dhambi, makosa, maovu.
Mimi na nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu tuko mbele zako Bwana usiku wa leo tukiomba kusamehewa dhambi, makosa, maovu katika jina la Yesu, kujihusisha na vitu najisi, vitu zetu zilizopelekwa katika madhabahu ya kishetani, majina tuliyotajwa, kutembelea madhabahu ya kigeni. Ewe Bwana, tusamehe na kuitolea dhabihu, dhabihu za kila aina, ziwe za pesa, za wanyama, za maombi. Tunaomba kusamehewa ewe Bwana, forgive us O Lord. Hiyo mlango iliyofunguliwa na tuliofungua ili kupigwa na maradhi na magonjwa na udhaifu, Baba, tunaomba kusamehewa ewe Bwana. Utusamehe Jehova, uturehemu ewe Bwana. Tunatubu hasira, tunatubu uchungu wa moyo, tunatubu kutosamehe, tunatubu kujilipishia kisasi. Forgive us O Lord. Uturehemu ewe Bwana. Wewe ni Mungu wa huruma. Tuomba huruma zako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majina tuliyotajwa ya watu ambao walifungua milango, tunaomba damu Yesu itakase majina yetu, takasa majina yetu, takasa majina yetu ewe Bwana, takasa majina yetu ewe Bwana, takasa majina yetu. Tunakataa kuishi maisha ya watu wengine, tunakataa magonjwa iliyowafuata, tunakataa maradhi na udhaifu uliowafuata Bwana. Tunaomba ya kwamba damu ya Yesu itutenganishe na hiyo majina. Evil soul tie, damu ya Yesu ikatukatanisha ili tuishi maisha ambayo umetupangia ewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Leo tunaitia damu ya Yesu ikavunja laana, laana za kunenewa kwa sababu ya madhabahu ya kishetani, those spiritual curses. Tunaomba damu ya Yesu ikavunja vunja katika jina la Yesu vitu zetu zilizochukuliwa zikapelekwa katika madhabahu ya kigeni. Damu ya Yesu ikaangamiza hizo vitu, ikazinyamazisha, ikazinyamazisha. Iwe ni nguo, iwe ni vitabu, iwe ni viatu, iwe ni sehemu za nywele zetu, mahali zilipelekwa, let your blood silence them. Shakala bariandala babori la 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 labo. Rikaramayanta la babori la la labo. Rikaramayanta la babo. Mahali pesa zetu tulipeana pesa on the wrong altar, kwa madhabahu ya kigeni. Baba, tusamehe, na hiyo pesa tunainyamazisha kwa damu ya Yesu. We delink ourselves. Shakala barianda la babo. Nguo ambazo tumenunua, magari ambayo tumenunua, nyumba ambazo tumenunua, mashamba ambayo tumenunua, na kuna legal accusation katika hizo vitu, tuna appropriate damu ya Yesu tukiomba iondoe unajisi wa Babeli. Shakala barianda la babo. Rekaramayanta la baborianda. Rima shalabari la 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 labo. Rekaramayanta la babo. Ramayanta la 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 labo. Rimazanta la baborianda. Hata dhabihu zilizotolewa katika madhabahu ya kigeni, dhabihu zilizotolewa ili tuangamie, watoto wetu waangamie, waume wake zetu waangamie, hizo dhabihu tunazinyamazisha kwa damu ya Yesu, tunazinyamazisha. We silence them by the blood of Jesus, katika jina la Yesu. Maneno iliyoachiliwa kutoka katika hiyo madhabahu tunainyamazisha na kuiangamiza. Hiyo maneno ya magonjwa, maneno ya maradhi, maneno ya udhaifu, tunainyamazisha, tunaiangamiza kwa damu ya Yesu. Shakala barianta la baborian, rekaramayanta la baborian, rekaramayanta la babu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Maisha yetu imefunguliwa. Tangaza maisha yako imepona, mwili wako umepona, watoto wako wamepona, your spouse amepona. Tangaza maradhi na magonjwa na udhaifu uondoke. The name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi, kila aina ya udhaifu, I command you to come out. Kila aina ya magonjwa, achilia maisha ya wapendwa, achilia watoto wao, achilia mume wake, achilia mke wake. Hiyo magonjwa ya zinaa, magonjwa ya damu, magonjwa ya sukari, saratani ya mwili, magonjwa ya figo, magonjwa ya meno, magonjwa ya macho, magonjwa ya stroke, get out, loose and go. In the name of Jesus. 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 Magonjwa ya arthritis, magonjwa ya asthma, get out, loose and go. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Magonjwa ya wendazimu, get out. Kuchanganyikiwa, loose and go. Naachilia neno la uponyaji katika maisha huyo ndugu, maisha huyo dada. Naachilia uponyaji katika reproductive system, na waanze kupokea watoto, waanze kupata watoto. Utasa, go in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Magonjwa yanayofuata majina, achilia. Achilia hiyo huyo mpendwa, achilia huyo ndugu, achilia huyo dada, achilia hawa watoto. Hiyo magonjwa ya kuumwa na kichwa, persistency, get out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Saratani ya matiti, breast cancer, breast cancer, ninakuamuru yeyuka, yeyuka. Hiyo saratani ya matiti, yeyuka, dry up in the name of Jesus. Natangaza uponyaji katika upande wa kulia na upande wa kushoto. Fibroids, I neutralize you. Achilia sehemu za uzazi, get out. Hiyo prostate cancer, ninakulaani, get out. Cervical cancer, blocked tubes, loose and go in the name of Jesus. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Sasa Mungu Baba, tunakubaliana na wote wanaosikiza, tunakubaliana maombi ya kukubaliana, tukitubu dhambi, makosa, maovu na kila aina ya mashtaka katika bloodline, nyumba za baba, nyumba za mama, ambayo imefungua shida ambayo wanaopitia. Damu ya Yesu iondoe, tusafishe kutokana na madhabahu ya pombe, madhabahu ya aibu na umaskini. Naomba damu ya Yesu iondoe, iondoe hiyo madhabahu na hizo dhambi. Damu ya Yesu iondoe, iondoe dhambi za kufanya watu wasipate huyo ambaye sema anataka kazi na anataka nyumba. Ile udhaifu ambao katika bloodline waishi nyumba za kukomboa milele, remove it, oh God. Kile kileta hiyo magonjwa ya allergy, ya rhinitis, tunaomba damu ya Yesu iondoe. Kile kinachozuia asipate visa, asipate passport ya kwenda nchi za nje, asipate international job, damu ya Yesu iondoe. Damu ya Yesu iondoe. Let the blood of Jesus. Na ile shida nyingine yote unayenisikiza, tunaomba damu ya Yesu iondoe mashtaka katika bloodline. We appropriate damu ya Yesu na kufunga hiyo milango. We close the evil doors. Sasa popote ulipoinua mkono, napoachilia neno la Bwana juu ya maisha yako la uponyaji. Father, in the name of Jesus, ninavunja madhabahu ya pombe. Natangaza imevunjika. Madhabahu ya kutangatanga, vagabondism, imevunjika. Madhabahu ya aibu na kifo ambacho si cha wakati na umaskini. Madhabahu ya madeni, kuishi nyumba za madeni, madhabahu ya kutopata kazi, madhabahu ya magonjwa ya allergy ya kila aina.
Break it in the name of Jesus. Na hiyo evil patterns, I break them. Hiyo minyororo imekatika. Na sasa natangaza be released. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pombe will never again rule your family. In the name of Jesus. Ninatangaza pokea kazi, international job. Ninatangaza pokea uponyaji wa rhinitis. Be healed. Be healed. Ninatangaza pokea passport na visas. Ninatangaza pokea mwelekeo wa huduma. In the name of Jesus. Hakuna kucheleweshwa ndoa wala wanaotazamia kuoa na kuolewa. Hakuna kucheleweshwa masomo tena. Kuna wale ambao wameibiwa mali zao na watu wa familia na wakora. Hii dunia ina wakora wengi. Achilia hiyo mali, achilia hiyo mashamba, achilia hiyo maduka, achilia hizo bank, achilia hiyo mikahawa, achilia hiyo magari, achilia hizo mashamba. Release them. Pokea utajiri wako, urithi wako. Enter your inheritance. In the name of Jesus. Hiyo madhabahu ya uchawi, break. Hiyo maroho ya uchawi, loose and go. In the name of Jesus. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Wale waliolala katika vitanda, inuka. Receive your healing. Tembea, run. The name of Jesus. In the name of Jesus. Bless them, Lord, we thank you. Glorify your name. Kwa sababu umetenda Bwana. Asante Bwana. Asante kwa uponyaji. Asante kwa kazi. Asante kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Asante kwa muujiza wa biashara. Hiyo biashara haitakufa tena, ipanuke. Hiyo kampuni naitangazia kupanuka katika jina la Yesu. Watasoma, utapata mpaka PhD. The mighty name of Jesus. Asante Bwana. Bless them, Lord. We give you the glory and honor.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.